Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat amesema polisi watakabili vikali wahuni wanaotumiwa na wanasiasa ili kuwahangaisha Wakenya. Akizungumza baada ya kukutana na makamanda wa polisi jijini Nairobi, Lagat alisema huduma ya polisi nchini inaweka mikakati kabambe ya kukabili na kuangamiza magenge ya wahuni humu jijini.
Naibu Inspekta Jenerali wa polisi leo alifanya na viongozi wakuu wa polisi jijini Nairobi, huku kukiwa na ongezeko la magenge ya wahalifu na wahuni wanaovamia mikutano ya kisiasa na kuwatishia wananchi.
And I want to ask the youth not to allow themselves to be used, and any other Kenyan not to allow to be used by being hired or something of that nature to destabilize the peace and tranquility, especially as we head towards election.
Lagat aliahidi kuwa maafisa wa polisi watafanya misako ya pamoja dhidi ya wahalifu hao ili kurejesha usalama jijini.
I want to appeal to all the citizens and to all the good people of this country that let's see beyond politics, let's see beyond normal, these criminal things.
Alionya kuwa magenge na wahuni hawataruhusiwa kuwatishia Wakenya wanaotaka kuishi kwa amani. Aidha, alitoa wito kwa idara zote za kushughulikia masuala ya jinai kutekeleza majukumu yao kuhakikisha usalama na utulivu wa wananchi.
Goons are criminals. They could be robbers, they could be snatchers, they could be thieves. So we have enough laws that guide these people. We just need to put in pressure and to ask all the criminal justice system to play their part to manage these goons.
Mkutano huo ulifanyika siku mbili kabla ya huduma ya kitaifa ya polisi kupokea maofisa wengine 10,000 watakaofuzu siku ya Ijumaa.